Mama.
Unafanya nini hapa?
Mama, nasoma hadithi ulionisimulia jana. Natamani na mimi siku moja maisha yangu yawe kama hadithi.
Hawa mwanangu, maisha ya hadithi yanaweza yakawa kweli, lakini hayawezi kuwa kweli mpaka uyapitie kwanza. Umenielewa binti yangu?
Ndio mama.
Sawa, wewe endelea kusoma. Haya.
Unajua Najma, kuna kitu nataka kuongea naye kwa muda mrefu sana, ila sikupata muda mapema, ila nadhani leo ni siku sahihi ya kuongea na wewe.
Smart, kama nataka kuongelea habari za mapenzi kwa sasa hivi sina muda. Yaani kama habari ni za mapenzi nataka kuziongelea hapa kwa sasa hivi sina huo muda.
Ah, lakini ungenisikiliza tu ningeongea kimoja.
Smart, kama nataka kuzungumzia habari za mapenzi acha kabisa, lakini kama nataka kuzungumzia habari nyingine we ongea tu.
Unajua
Najua nini?
Eh?
Huna cha kusema eh? Ongea unachotaka kuongea.
Mm.
Wewe vipi wewe? Wataka kuongea unajing'atang'ata tu hapa.
Nimezingua na mimi ni mimi. Najua ongea, lakini sasa hapa alisema sijui nikazungumzia mapenzi. Sasa mimi mapenzi.
Mwatoka wapi?
Shoga yangu, tunatoka huko, kuna mtu tunatukusanya.
Ah, poa mambo.
Vipi lakini? Safi mzima.
Mzima, sijaona muda.
Shoga yangu Najma, kwa nini unamkataa Smart? Smart unajua ni kijana mzuri sana kwako.
Mariam, sio kwamba namkataa. Mi nahisi nikimkubalia watu watanicheka.
Haya shoga yangu, unaona kila siku kina nani watakucheka?
Basi tu nafikiria hivyo kwamba nikiwa naye watu watanicheka.
Shoga yangu, kwambie kitu, kama mnampenda tafuta tu siku moja umwambie ukweli. Kaa na dukuduku moyoni hivyo, ukija kushangaa mtu hata sio wako. Haya, nimeongea tu.
Inabidi nifanye hivyo, maana naweza nikamkosa na nampenda.
Sio, itabidi ufanye hivyo, umwambie.
Basi sawa, mi naenda hapo kwa bibi kumuona.
Haya bwana, sitapita.
Haya, je, mi niende hapo kwa bibi mara moja.
Haya, siku nyingine.
Haya, baadaye.
Halo. Ah, vipi shogangu, uko nyumbani nije? Haya, nakuja sasa hivi, naja sasa hivi hapo. Ah, dada.
Mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Vipi?
Unajua kuna kitu nataka nikwambie. Yaani uoge najiuliza, mama amenihadithiaga hadithi nyingi sana, lakini najiuliza hivi hizi hadithi za kweli ama nyingine za uongo?
Kuna hadithi nyingine ni za kweli na nyingine ni za kukutia tu matumaini, ndugu yangu, kwa sababu maisha ni magumu, yanahitaji moyo wa uvumilivu na moyo wa matumaini.
Kwa nyingine za kutia tu matumaini. Sawa mdogo wangu?
Sawa.
Haya. Rudi ndani kafanye vile vitu vyetu, umesikia?
Sawa.
Oh. Karibu mjomba. Hivi unajua mjomba, kufanya kazi ni moja hapo ya maisha.
Ndio ninajua, lakini ninapojua mimi maisha ni kama hadithi.
Oh, hadithi ni kweli, lakini hadithi hutufundisha uhalisi wa maisha ni juhudi zako mwenyewe. Umenielewa? Basi nenda kipate uji hapo, mimi nimeweza kupalilia palilia hapa, nakuja.
Yaani naomba mimi hajaniona au? Yaani anapita hapa. Ana salamu. Mimi nifanyaje ili ajue kama kweli mimi nampenda huyu? Ah. Basi haina shida. Ila niingie ndani kwanza.
Mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho tena?
Mama, hadithi zako leo ni hadithi zinaonekana nzuri sana, lakini maisha na ya hapa nyumbani ni tofauti sana.
Sikiliza mwanangu, hadithi ni njia tu ya kufundisha wewe kuijua ndoto yako, na hakuna mwingine wa kuweza kutimiza ndoto yako ila isipokuwa ni wewe mwenyewe ndio unaweza ukaitimiza ndoto yako. Na inapoonekana unamwona na una nia ya kutaka kukamilisha ndoto yako, si ndio?
Kama ulijua yani.
Basi hata mimi ninakuombea mwanangu uweze kuitimiza ndoto yako, sawa?
Sawa.
Ehe, vipi huko jikoni?
Huko kupo fresh tu.
Wewe sema tu uko poa, afu uunguze, utakosana.
Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu ya kupapasa macho, sauti yako nikisikia pia natulia, yanipunguzia hasira nazo. Urembo wako ulininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho, sa moyoni umekwamia, siwezi kutania, njoo unipunguzie mawazo.
Smart! Smart! Tafadhali naomba unisubiri.
Ehe, unataka kuniambia nini kwanza?
Mambo. Smart, hata salamu.
Ah, safi. Vipi?
Safi.
Unataka kuniambia nini?
Smart, labda sikuwa tayari kukwambia ukweli.
Lakini ukweli ni kwamba